Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin wa ba'da. Ahibba, ndugu wafuatiliaji wa kipindi hiki cha kujifunza mambo ambayo tukiyafanya itakuwa ni sababu ya kukingwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kutokana na mabaya. Kwanza kabisa hatuna budi kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia sala na salamu Mtume sallallahu alayhi wasallama. Lakini pili tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa mara nyingine tena ametukutanisha ili tuweze kukumbushana mambo ambayo tuliahidi kwamba tutaendelea kukumbushana. Asababu sabiu, sababu ya saba miongoni mwa sababu ya kukingwa na uchawi, kukingwa na mashaitani wa kijini, kukingwa na vijicho, kukingwa na husuda ni at-taubatu ila Allahi min jami'i dhunubi, ni mtu kutubia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kutokana na madhambi yote. Kwamba miongoni mwa kinga ya kukingwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala usiweze kuvamiwa na vitu vibaya ni kutubia na kurejea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fa inna min asbabi tasalluti al-a'da'i 'ala al-'abdi wa idhaihim lahu dhunubahu wa ma'asiyahu. Hakika miongoni mwa sababu za mja kusalitishwa maadui na Allah Subhanahu wa Ta'ala na maadui kuwezeshwa na Allah kuweza kukuudhi na kukukera, dhunubahu, ni madhambi yake. Ikiwa mtu ana madhambi na hajarejea na hajatubia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kutokana na madhambi, wa maasiyahu, na maasiya yake na makosa yake na mabaya yake anayoyafanya, hiyo ni sababu ya yeye kusalitishwa na Allah, maadui waweze kumkera na kumuudhi na kumsababishia madhara. Fa inna Allaha azza wa jalla yaqul, hakika Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, wama aswabakum min musibatin, na msiba na misiba mnayoipata, wama aswabakum min musibatin, na misiba mnayoipata, misukosuko mnayoipata, tabu na mateso mnayoyapata, Allah anasema fabima kasabati aidikum, ni kwa sababu ya yale yanayotendwa na mikono yenu, ni kwa sababu ya yale yanayofanywa na mikono yenu. Wa ya'fu an kathir, na Allah anayasamehe mengi. Katika aya hii Allah Subhanahu wa Ta'ala anatueleza kwamba miongoni mwa misiba na misukosuko na matatizo ambayo yanatuandama ni kutokana na yale yanayochumwa na mikono yetu, ni kutokana na yale ambayo tunayafanya. Walidhalika kanat at-taubatu ila Allah azza wa jalla, na kwa sababu hiyo basi imekuwa toba, kutubia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, minadh-dhunubi, kutubia kutokana na madhambi, sababan adhima, ni sababu kubwa, liilaji al-asqami wal adwai, ni sababu kubwa liilaji al-asqami, sababu kubwa ya kuyatibu magonjwa na maradhi mbalimbali ambayo yanatuandama. Wadhihabil humumi, lakini pia ni dawa ya kutibu misononeko, wa zawalul maswaibi, na kuondoka misiba vile vile. Tauba ni dawa kubwa sana. Toba, mtu kurejea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kutubia kwa Allah ni sababu kubwa ya mtu kuweza kukingwa na Allah kutokana na mabaya, lakini pia ni sababu ya mtu kuponywa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kutokana na maradhi aliyokuwa nayo, kutokana na huzuni aliyokuwa nayo, kutokana na misononeko ya moyo aliyokuwa nayo. Akitubia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na akarejea kwa Allah, hayo yote yatakuwa ni yenye kuondoka. Ndiyo maana Mtume sallallahu alayhi wasallama alikuwa anatubia kila siku zaidi ya mara 70, anatubia kila siku mpaka mara 100, anatubia na kurejea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwa na madhambi, lakini kwa kulifahamu hili kwamba ni jambo zuri na ni jambo jema na ni jambo ambalo linamfanyia Muislamu anakuwa na wepesi katika mambo mbalimbali, Mtume alikuwa analifanya jambo hili kwa wingi sana. Ndugu zangu katika imani, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmeamini, Tubu ila Allahi taubatan nasuha, tubieni kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini ni toba ya kweli. Tubieni kwa Allah, lakini toba mnayotubia iwe ni toba ya kweli, kwa sababu wakati mwingine mtu anasema nimetubia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini wakati mwingine mtu hajatubia, anamuogopea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anasema uongo kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tauba inayokubaliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala ni ile tauba ya kweli. Katika aya nyingine Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema watubu ila Allahi jami'an, na tubieni kwa Allah nyote, ayyuhal mu'minuna, enyi waumini, la'allakum tuflihuna, ili muweze kufaulu. Kwa hiyo anayehitaji kufaulu katika maisha haya ya duniani, anayetaka kufaulu katika maisha ya akhera, apate maisha mazuri, awe na tabia ya kutubia na kurejea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kutokana na makosa anayoyafahamu na kutokana na makosa ambayo hayajui. Ndugu zangu katika imani, tauba ni ibada kama zilivyo ibada zingine, na ibada zote zina masharti za kukubaliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa ikiwa tauba pia ni ibada, ni lazima inakuwa na masharti yake. Maulama wanatutajia masharti ya tauba ni kama masharti sita. Ili tauba yako iweze kukubaliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, yanatakiwa yapatikane masharti sita. Sharti ya kwanza, al-ikhlasu, utubie, lakini utubie kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Uache maasiya, uache madhambi, uache mabaya, uache kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwamba jambo hili Mwenyezi Mungu halitaki na liacha kwa ajili ya kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ni sharti ya kwanza ya tauba. Sharti ya pili, annadamu ala ma fa'ala min adh-dhambi, ni mtu kutubia kutokana na dhambi ambazo amezifanya. Anatakiwa atubie na kurejea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anatakiwa ajutie kwamba Mwenyezi Mungu angeniua nikiwa nayafanya haya, Mwenyezi Mungu angechukua roho yangu ikiwa nayafanya haya. Kwa hiyo unajutia, sio unawahadithia watu wengine madhambi yako uliyoyafanya. Unatakiwa kujutia madhambi yako kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sharti ya tatu, al-iqla'u 'ani dhambi, ni kujiondoa katika dhambi. Ikiwa dhambi ni kufanya maasiya, ikiwa dhambi ni kufanya mabaya, unatakiwa uachane na kujingoa kabisa na ukae mbali na hayo makosa. Lakini ikiwa dhambi ni kutokufanya wajibu, mfano labda mtu alikuwa haswali, mfano mtu alikuwa hatoi zaka, mfano labda mtu alikuwa hafanyi kheri. Sasa ili aweze kutubia kutokana na hilo, anatakiwa aanze kuifanya kheri hiyo. Kama alikuwa haswali, basi anatakiwa awe ni mwenye kuswali. Sharti ya nne, al-azmu al-akidu ala adami al-auda ilayhi, ni kuweka azma, tena azma yenye nguvu ya kutokurudia tena makosa baada ya kutubia na kurejea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sio unatubia alafu unarejea makosa, unatubia unarejea makosa, unatubia unarejea makosa. Unatakiwa uweke azma, tena azma yenye nguvu, ya Allah, nimetubia na nimerejea kwako, kuanzia leo maasi haya sitoyarudia tena. Sharti ya tano, ayakuna fil waqti alladhi tuqbalu fihi tauba. Toba ni lazima iwe katika wakati ambao toba inakubaliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuna baadhi ya nyakati hata ukitubia toba yako haitokubaliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, na nyakati hizo ni mbili. Wakati wa kwanza ni mtu anapokuwa katika sakaratul mauti, anatokwa na roho. Hapo ukisema jamani, kuanzia hivi sasa nimeachana na madhambi, nimeacha makosa, nimetubia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tauba yako haitokubaliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu iko nje ya wakati. Mtu anatakiwa atubie kabla hajafikwa na sakaratul mauti. Wakati wa pili, mtu atubie kabla an tatla ash-shamsu min magharibiha, kabla jua halijatokea upande wa magharibi. Mtu atakapoliona jua limetokea upande wa magharibi akaona la, hii hali si ya kawaida, wacha nitubie na niweze kurudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, tauba yako haitokubaliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Toba inatakiwa mtu atubie kabla jua halijatoka upande wa magharibi na kuelekea mashariki. Na sharti ya sita na ya mwisho, wa idha kana dhanbu yataallaqu bihaqqi al-adamiyyin, ikiwa dhambi na makosa uliyoyafanya yanafungamana na haki ya wanadamu, hapo tauba yako ili iweze kukubaliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni wajibu kwako wewe kurudisha haki za watu, ni wajibu kwako wewe kuyarudisha yale ambayo Uliyachukua kwa watu, na kama ulimkosea mtu heshima ukamuombe msamaha kwamba bwana, kuna siku nilikukosea, nilikufanyia hivi na hivi, nilikukosea heshima, nataka kutubia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, naomba msamaha wako ili na Allah Subhanahu wa Ta'ala aweze kunisamehe. Kwa hiyo hayo ni masharti sita ya mtu kukubaliwa toba yake na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bila masharti haya kutimia, kwa hakika toba yako haitokubaliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ili toba zetu ziweze kukubaliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, tutubie na turejee kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika imani, miongoni mwa sababu kubwa kabisa ya sisi kukingwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kutokana na mabaya, kutokana na uchawi, kutokana na husuda, kutokana na vijicho na mashaitani wa kijini, ni sisi kutubia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hakika tauba ni tiba kubwa sana. Watu wengi wamekuja wakiwa wanahitajia ruqya, wanahitajia visomo, wanahitajia tiba, lakini unapomuuliza, je, unafanya ibada, unaswali, kama ni mwanamke unajistiri, ukamuuliza maswali kama hayo, ikaonekana kwamba yuko mbali na mambo hayo. Wengi huwa tunawarudisha, hebu nenda, wewe ni Muislamu, nenda ukaanze kuswali swala tano. Nakupa wiki moja, swali swala tano, alafu baada ya hapo rejea. Mtu anaanza kuswali, kama ni mwanamke anaanza kujistiri, anaanza kufanya mambo ya kheri. Baada ya wiki moja anarudi anakwambia, yale niliyokuwa ninayahisi katika mwili wangu hayapo, mandoto mabaya mabaya ambayo yalikuwa yananipata nikiwa nimelala hayapo, yale namna nilivyokuwa na uhisi mwili nilivyokuwa ninaumwa, sasa hivi mwili wangu uko vizuri. Bila hata kumsomea, bila kumpa tiba, ni kumwelekeza tu kwamba hebu nenda ukaanze kufanya mambo ya kheri, ukaanze kufanya ibada, ukaanze kuswali, ukaanze kujistiri, ukaanze kutoa sadaka, ukaanze kufanya yaliyokuwa mazuri. Hii itakuwa ni sababu ya wewe kupona. Na mtu akienda akafanya hivyo kwa ajili ya Allah, kilillahi, akatakasa ibada yake kwamba alikuwa ameghafilika, sasa anarudi katika kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akaanza kufanya ibada, akafanya toba ya kuondoka kule ambako alikuwa katika Allah Subhanahu wa Ta'ala, akaanza kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwisho wa siku, ndani ya masiku machache, mtu anakwambia hivi sasa yale maradhi ambayo nilikuwa ninayahisi katika mwili wangu hayapo tena na najihisi vizuri. Kwa ndugu zangu katika imani, miongoni mwa sababu kubwa ya kukingwa kutokana na mabaya, miongoni mwa sababu kubwa ya kuondolewa maradhi na misukosuko na Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kutubia kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni kurudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni kuachana na madhambi yote. Kila ambacho unakiona kwamba ni dhambi, achana nacho kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaa mbali na dhambi hiyo, utaona namna Allah Subhanahu wa Ta'ala atakavyokukinga na mabaya, utaona namna Allah Subhanahu wa Ta'ala atakavyokuponya maradhi yako. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.